Mtaa kwa mtaa. Ndiyo, ni mtaa kwa mtaa.
Na moja. Katika simulizi hii ya leo ambayo inajulikana kwa jina Niliomba kwa Mungu Jini, katika sehemu ya kwanza utaenda kujua mengi sana, na natamani sana kabla hujasikiliza simulizi au mkasa huu wa kweli, ni vizuri ukaomba kwanza, ukamwomba Roho Mtakatifu aweze kukujalia na hekima ya kusikiliza kila ambacho utaenda kusikia katika sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri inaenda kwa jina Niliomba Jini kwa Mungu. Simulizi hii imeandaliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Sami Laizer ambaye ni mhusika wa simulizi ya kweli inaenda kwa jina Niliomba Jini kwa Mungu. Naitwa Sami Laizer, nimezaliwa Tabora mjini. Nimesoma shule za msingi kama 7 mpaka nahitimu shule ya msingi, yani darasa la 7. Na nilimaliza katika shule ya msingi Mwenge Tabora. Na sekondari nilisoma shule 4 na nimemalizia shule ya sekondari Mwingi Tabora. Nilipata nafasi ya kujiunga na jeshi jijini Dar es Salaam mwaka 2011, lakini nikajikuta napoteza sifa za kujiunga na jeshi la ulinzi. Hii ni kutokana kuharibu mwili wangu kwa kujichora tatuu na kutoboa sikio. Huo ndio ulikuwa mwanzo mbaya. Ni baadhi ya maneno ambayo utaweza kuyasikia katika simulizi nzuri ya kweli na ya kutisha. Ndio maana hapo awali nimekuambia ni vizuri kwanza ukamwomba Roho Mtakatifu ili aweze kukutia nguvu na usipate ushawishi wa kishetani kupitia simulizi hii. Na kwa sasa Sami Laizer tayari ameokoka na anampenda Yesu Kristo. Naitwa Laizer. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, hali ya maisha yalikuwa kama nisivyotarajia. Maisha ya shule na maisha halisi ya nyumbani yalikuwa na changamoto kede kede. Baada ya kipindi kifupi cha kusubiria matokeo, hatimaye matokeo yakatoka. Ila kwa bahati mbaya au nzuri, sikupata alama za kutosha kuniwezesha kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Ila hiyo haikuwa tatizo sana kwangu, kwani niliweza kupata nafasi ya kujiunga na jeshi la wananchi. Kuna msemo mmoja unasema kuwa kisichoridhiki hakiriki. Basi naweza kusema kuwa haikuwa nafasi kwangu tena hiyo. Kwa bahati mbaya kabisa, kutokana hapo awali kwa katika makundi yasiyo sahihi kwangu, niliweza hapo nyuma kuwa nimejichora tatu na kutoboa sikio. Licha ya mimi kuwa Masai, lakini kwangu sikufanya kama mila, bali nilifanya kufurahisha marafiki hasa wa kike. Sikujua madhara yake kwa kipindi nafanya hivyo, ila baada ya kupatikana nafasi hiyo ya kujiunga na jeshi ndio nikakosa nafasi hiyo. Kwa kukosa vigezo hivyo vya mimi kuwa na tatu huku sikio moja nikiwa nimetoboa kabisa. Hali hii ilinichanganya sana kiasi kwamba nikaona nimekosa kitu kikubwa sana na sikuona thamani tena ya maisha, na huku nikiamini siwezi pata tena ajira yoyote. Mimi ndio nimekosa kila kitu. Mimi nilikuwa nimezaliwa na kukulia katika familia ya dini sana iliyokuwa imejaa watumishi wa Mungu mbalimbali kama vile wachungaji, wainjilisti, mitume na kadhalika. Hali hiyo ilinipelekea kupoteza kujiamini katika jamii, iliyopelekea makundi ndio yawe sehemu ya maisha yangu. Nilianza kujitenga na familia taratibu, nikaanza kushinda kwenye makundi ya wahuni wa mtaani. Pia nikaanza kujifunza uvutaji wa madawa ya kulevya ikiwemo bangi, pombe, sigara. Hali haikuwa nzuri kifupi. Nakumbuka baada ya kuanza uvutaji wa bangi nikiwa kwenye makundi mbalimbali, tulikuwa wengi tukivuta msokoto mmoja, tukiuchangia mpaka uishe ndio tusokote mwingine, na mara nyingi tulishia msokoto mmoja au miwili.
Na mimi nikiwa na shauku ya siku moja kwa mvuta bangi maarufu sana, kwani ni ndoto ya vijana wengi. Pia hata nilipokuwa situmii bangi, nilikuwaga nawatisha watoto wenzangu, usiniguse wala usinicheze kabisa. Hapa nilipo na bangi zangu kichwani, na hili watisha sana, na kuona ndiyo silaha rahisi ya kujitetea na onevu wa watu ili uwe salama kwa watakao kuogopa. Ila nikiwa katika matamanio hayo makubwa ya kutimiza ndoto, nakumbuka kuna anti yangu mmoja, mimi huwa napenda kumuita mama, na mpaka sasa hivi naweza kusema hivyo, ndiyo baba, ndiyo mama kwangu, maana bila yeye sijui ningekuwa kwenye hali gani. Nakumbuka nikiwa kwenye matamanio ya siku moja nivute bangi mwenyewe bila kushirikiana na watu wengine msokoto mmoja. Siku hiyo nilienda dukani kununua sigara. Nakumbuka ilikuwa Nyota ndiyo sigara iliyokuwa inauzwa bei ya chini zaidi, nikanunua na kujifungia chumbani. Nilipomaliza ile natoka nikakutana na huyo anti yangu, alikuwa anaishi Mwanza kwa kipindi hicho, ila alikuwa amekuja kusalimia tu. Ndio ana siku kama tatu nilivyopishana naye mlangoni, alinishika mkono na kunirudisha na kuniuliza umevuta bangi kali kiasi gani? Ilikuwa kama utani, nikacheka. Nikamwambia hapana, mimi sijavuta kitu we. Hilo lilikuwa jibu baya sana kwake. Nilishikwa vizuri akaninusa. Ikatafuta fimbo ipo wapi? Nilipigwa, nilipigwa kweli kweli, ila mimi baada ya kuona nikasema sijavuta kitu, ndio kipigo kinaongezeka zaidi. Ikabidi nikubali tu, ila nikasema ukweli mama, sio bangi, ni sigara, ila naendelea kupokea bakora mpaka alivyorizika yeye. Na mimi kiukweli nilikiri, nisamee mama, mi sigara tu, sirudi tena. Kiukweli kuanzia siku hiyo ilikuwa mwanzo na mwisho wa kutamani kuvuta bangi wala sigara. Ila moyoni badala ya kulia kama inavyoonekana kwa macho, nilikuwa nacheka nikijiuliza, hivi huyu bi mkubwa mshamba kiasi hichi kweli hajui kutofautisha bangi na sigara? Kweli hata harufu tu hawezi kuitambua. Ila kwa nini amekuwa mkali kiasi hicho? Wakati sivyo alivyo, sio kwamba anipendi, ila bangi itakuwa sio nzuri. Niliwaza mengi sana, nikacheka pia. Nilipowaza na kujichekesha kama palitokea, ila kutovuta tena ikufanya maisha kuwa kama nilivyotaka mimi. Nikaanza kujikita kwenye Mungu wa ushirikina, nikiamini Mungu wa kanisani kashindwa. Nilianza kujifunza na kufuatilia vipindi vya kujifunza elimu ya majini. Nikaambulia kuaminishwa kwamba kuna jini mzuri na mbaya. Mimi nikatamani huyo mzuri niwe naye tena. Kumbe kumwoa inawezekana kama akikupenda wewe. Kimaisha umetoboa. Nikasema hapa ndio penyewe, kumbe naweza fanikiwa kupitia majini wazuri kwanza, watakuwa wanakulinda na wabaya. Ndipo nikaanza kufuatilia kujifunza jinsi ya kumwita huyo jini mzuri. Wahenga walisema kuwa kila jambo lote zuri au baya lazima liwe na changamoto zake. Ndipo ikaja changamoto ya maneno ya kumwita, ilikuwa ni ya Kiarabu, na mimi Kiarabu sijasoma, nikaumia sana na kujiona nimekosa bahati kubwa katika maisha yangu. Lakini nikajiongeza kwa kuwa mimi nilikuwa naamini hakuna kitu takachomwomba Mungu na sikupe kupitia andiko la kwenye kitabu cha Biblia. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema kuwa aombaye upewa, na kuna msemo wa wahenga unaosema kuwa aombacho mtu ndicho utapata. Nikaanza kuwa naomba Mungu anipe jini kila katika maombi yangu. Siku zikaenda, miezi ikasogea bila kuona nachoomba wala kujibiwa. Ndipo nilipoamini kuwa hakuna jini wala babu yake na jini wala mama yake na jini katika dunia hii. Bora niendelee kuteseka tu, kwani Bahati Bukuku aliimba Dunia haina huruma. Siku moja nikiwa nipo njiani kuelekea nyumbani, huku usafiri ukiwa ni shida, ndipo ghafla kuna usafiri ulikuja ukasimama karibu yangu na mtu aliniita kwa jina langu Laizer. Nilishangaa ni nini? Nani anayenifahamu mimi tena usiku huu? Kanijuaje? Nilisogea, ila sikumfahamu kabisa na sikutaka kumwonyesha kama bado sijamfahamu. Nilipanda kwenye usafiri wake. Katika usafiri wake ambao alinipandisha, kimya kilitawala kwa muda mrefu mpaka tunafika, maana sikuwa najua nianzie wapi kupiga stori naye, na mimi bado sijamfahamu. Basi nilipofika nilipokuwa natakiwa kushuka, yeye mwenyewe alisimama na mimi nikamshukuru na kushuka, ila kabla sijaondoka aliniambia, samahani na zawadi yako Laizer. Nikawaza moyoni mwangu, itakuwa zawadi gani na kwa nini anipatie zawadi? Ni nani huyu? Lakini moyoni nikasema, huyu mdada vipi alijuaje ataniona leo? Na mbona mimi simjui? Nilitumia sekunde chache sana kuwaza maswali yasiyo na majibu, na kama ningesubiri majibu toka kichwani mwangu ingenibidi nitumie muda mrefu sana. Ila kuepusha yote hayo, nilikubali kuipokea zawadi hiyo, kwa kuwa zawadi yenyewe haikuwa kubwa wala sikushangaa, maana niliamini alinunua kwa ajili yake, ila kama anipe na mimi. Ilikuwa ni Big Bomb, wengi tunazijua. Nilifungua pale pale na kuanza kulamba au kula. Nikamwambia asante sana, kisha nikaondoka, na yeye akaendelea na safari yake. Kufika nyumbani nilikwenda moja kwa moja kwenye chumba changu nilichokuwa nimeondoka nimekifunga. Nilipofungua na kuingia ndani, sikuamini nilichokiona. Mwili ulipigwa na ganzi kwa sekunde kadhaa, ndipo yowe lilipofuata. Unadhani Sami Laizer aliona kitu gani, msikilizaji wangu? Kumbuka simulizi inajulikana kwa jina Nilipoomba Jini kwa Mungu au Niliomba Jini kwa Mungu. Katika sehemu ya pili tutaangazia nini alikutana nacho Laizer baada ya kuingia ndani, mara baada ya kupewa zawadi na mwanadada huyo mrembo ambaye pia tutakuja kumwelezea kwa kina. Simulizi nzuri kabisa na kweli ambayo ilimtokea kijana mmoja mzaliwa wa Tabora, Sami Laizer. Kama utavutiwa na simulizi au mkasa wa kweli, unaweza ukashare na marafiki zako na watu wengine ili wajue nini wanachomomba Mungu wao, kwa maana uombacho ndicho upewa. Kumbuka kijana Sami Laizer, yeye aliomba jini kwa Mungu na Mungu akafanya kila ambacho alitaka. Huenda unajiuliza, inawezekanaje Mungu akakupa jini? Basi katika sehemu ya pili kuna mengi sana ya kujifunza. Simulizi nzuri kabisa na ya kweli imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa Sami Laizer, ambaye kwa sasa ameokoka kweli kweli na anamtumikia Mungu katika mkoa wa Morogoro. Naomba tukutane katika sehemu ya pili. Asante, uwe na siku njema.